Season yetu inaendelea pale ilipoishia season 2 kulipokuwa na vita baina ya askari na wachezaji. Mchezaji namba 246 anasalenda ila anapigwa risasi na kuchukuliwa kwenda kwenye operation room. Room ya kutoa viungo kisiri ili askari kujipatia pesa zaidi. Askari huyu baada ya kupongezwa kujiunga na wao anasema hakuna siri sasa hivi, mimi ni mmoja wenu, twende pamoja kwenye operation room. Upande huu wachezaji wanaletewa jeneza na pindi wanapofungua wanamkuta Sang Jihan akiwa hajielewi. Kwenye boti askari wanaulizana mrusha drone wa kutafuta kile kisiwa yuko wapi? Captain Park anadanganya na kusema alimuona ameloa usiku, labda aliangukia kwenye maji, wakati tunajua yeye ndiyo aliyemuua usiku, kwa sababu Captain Park ni mmoja wa askari wa kisiri wa kulinda kile kisiwa. Ila Usiok rafiki yake Jinghan anasema alisikia sauti za kelele usiku na alimuona Captain Park maeneo hilo. Walitaka kumtafuta ila Captain Park alifanya wakapotezea ishu hiyo. Baadaye tunaona mwili wa askari yule aliyekuwa mrusha drone umejaa matobo ambapo alichomwa usiku na Captain Park. Sang Jihan anaporudisha fahamu zake anaanza kuuliza wenzake 35 aliofanya nao shambulizi wako wapi, lakini anapata taarifa kwamba wenzake wote wameuliwa. Anaanza kujilaumu na kuuliza kwa nini wameuliwa wenzake wote na yeye akaachwa, wakati yeye ndo aliyesuka mpango mzima. Kura zinapigwa tena, upande unaangukia mchezo uendelee, na ule upande wa kusapoti mchezo uendelee unaanza kumshukuru Sang Jihan kwa vifo vilivyotokea kwa sababu hela iliongezeka mpaka bilioni 36.2. Baada ya kufika operation room, askari anawaambia wasijali, ni mwenzao sasa hivi, kundi la kuiba viungo vya wachezaji kisiri, wasiogope, ndo maana wako pamoja, hata kwenye hicho chumba hawavai maski. Ila Kang anawageuka na kuwashambulia wote na kuwamaliza. Anambakisha Dr. Tona kumwambia amsaidie mchezaji namba 246, akifa tu na yeye pia amekufa. Kuusioka anamwambia Junho, Captain Park ndo anaweza akawa amemuua yule jamaa wa drone. Ila Junho anamwambia Captain Park ndo alisaidia maisha yake pale alipokuwa kwenye kile kisiwa, kwa hiyo hawezi kumshutumu. Usoka anamwambia mimi usiku nilimuona Captain Park akiwa ameshikilia screwdriver mkononi. Kama tunavyokumbuka hiyo screwdriver ndo Captain Park alitumia kumchoma yule jamaa wa drone afu akamtupia kwenye maji. Ila Junho anakataa na kumwambia kwamba haiwezekani. Na juu ya hapo anamshutumu kwamba utakuwa ni mlevi ndo kwa sababu unaongea hivyo. Huku Sang Jihan muda wote badala ya kuamka anakaa akimtazama na mchezaji namba 388 kila muda. Muda wa kucheza game unaofuata unafika njiani, walitundikwa wale watu ambao walijaribu kutoroka na Sang Jihan. Hii ilikuwa ni taarifa kwamba yeyote ambaye atajaribu kutoroka tena atauliwa. Muda huo huo boss VIP wanafika kuja kuangalia game ya mwisho live. Ndio wa pili dokta anamwambia Kang, mgonjwa wako anahitaji damu, la sivyo atafariki. Kang bila kusita anachukua na kumwambia toa damu kwangu, maana yeye ni group O, anaweza toa damu kwa mtu yoyote. Huku wachezaji wanaambiwa waende kwenye mashine na mashine inatema mpira wa blue au mwekundu. Kila mmoja anapata mpira bila kujua wanaenda kwenye game ya hatari. Maelezo yalikuwa ni hivi: wenye mpira mwekundu watapewa visu ili kuwatafuta watu wenye mpira wa blue na kuwaua, na wenye mpira wa blue watapewa funguo ambazo zitawasaidia kufungua milango na kujificha mpaka watakapopata mlango wa uhuru ambao ni mlango wa kutokea. Ila mlango wote ambao ukifunguliwa hautoweza kufungwa tena, na sharti lilikuwa wenye mpira mwekundu muda utakapoisha wa kuwinda watu na hawajaua mtu yoyote watauliwa. Ila Soka alidanganya anataka kuongea na mwanasheria wake, na hapo polisi walimpigia simu Captain Park kumwambia kwamba kuna mtu alikuwa anajaribu kuvunja kwenye nyumba yake na kusema aliwaambia vitu vingi kuhusu mchezo wao wa kifo, kwa alitaka kumuuliza kweli ni kweli kuhusu hilo swala, lakini Captain Park alipinga na kusema hajui chochote. Wakati huo sauti ya Wong Suk ikiwa inasikika kwa nyuma. Na Junho alipomkuta akiongea na simu, Captain Park alizuga na kusema ni vitu vingine. Usoka alinyakua simu na kumpigia Junho kwa kumwambia kila kitu kuhusu Captain Park na kwamba sio mtu mzuri na kwamba anashirikiana wanaochezesha mchezo wa kifo. Anafikia maamuzi ya kumpa kisu ex wake baada ya malumbano ya muda mrefu, Ila alikiri kwamba atatumia kisu hicho kumsaidia na kumfikisha kwenye mlango wa uhuru. Na mama pia anaamua kumpa kisu mwanaye naye kubadilisha kuchukua funguo. Namba 388 anamfuata Sang Jihan na kumwambia, kwa nini muda wote unaniangalia? Mimi nakosa gani? Kosa si langu la wale watu 35 kufariki, ila tunajua kabisa kosa lake, maana alipata nafasi ya kurudisha magazine kule kipindi wanaendelea kupambana, ila kupeleka kwa uoga wake, kitendo kilichofanya kina Sang Jihan kuzidiwa nguvu. Haya, huku muda unafika, Blue Team wanaingia kwenye room ya mchezo ilidesainiwa kama maze yenye vinjia vyembamba vyembamba, na walipewa dakika 2 tu za kujificha kabla Red Team kuja na kuanza kuwatafuta kuwaua. Mzee Kisilani namba 100 anawaambia basi wafanye utaratibu wa kutawanyika wote waende sehemu tofauti tofauti, na pindi mmoja wao atakapopata mlango apige kelele ili wote waweze kwenda kule, maana ukifika kwenye mlango wa uhuru na kuvuka hauruhusiwi kuuawa na red team yoyote. Huku player namba 246 anaamka na Kang alimshuti yule dokta namba 16. Kang anajifunika sura yake kabla player namba 246 hajashtuka na kumuona vizuri, na anamwambia avae mavazi ya dokta yule namba 16 aliyetoka kumteketeza. Upande mwingine namba 124 anafungua ule msalaba wa rafiki yake Zanos aliyempoteza season 2 na kupiga kidonge cha kulevya ili kujiongeza ujasiri. Yep. Na anamshawishi namba 333 waunge timu ili waweze kufanikisha zoezi lao la kuua watu wawili mapema. Huku muungano wa namba 124 na namba 133 unakamilisha watu hao wawili, ila wanaambizana waendelee kuua ili kuongeza thamani ya pesa. Huku mama anashauri kwamba atakaa na namba 222 kwa sababu alikuwa amevunjika mguu na watamkabidhi funguo zote namba 120 akatafute mlango wa uhuru, kwa sababu funguo zina shape tofauti, kuna duara, pembe tatu na mraba. Na kwa bahati nzuri wote watatu walikuwa na funguo zenye shape tofauti, yani duara, pembe tatu na mraba, kwamba zitawawezesha kufungua kila mlango. Katika muda huo huo namba 222 mimba inashika uchungu na inabidi ajifungue hapo hapo. Mtoto anazaliwa katikati ya game na namba 120 anaenda kupambana na kuteketeza watu wengi ili kupata mlango wa kutokea aweze kumuokoa bibi, mama na mtoto na yeye pia. Namba 44 alipokuwa anawaongoza wenzake kwenda kwenye mlango wa uhuru, anakutana na hatari na anawasukuma wenzake na kwenda kujificha, ila anapojificha anakutana na mwamba Sang Jihan, na umebaki muda mchache tu game iishe, ila namba 44 anamwambia kwamba najua unamtafuta namba 388, najua alipo. Sang Jihan anaelekezwa na kuachana na namba 44, make nia yake ni mtu mmoja tu, namba 388. Kwa nini hakuleta magazine? Namba 120 anapata mlango, ila anapotaka kuvuka anakumbuka kuna watu wanamsubiria, mama, mtoto na namba 122 mama wa mtoto. Anarudi ili waende kwenda wote, anawaita waetoke wote kwenda kwenye mlango, ila anachomwa kisu nyuma na namba 333 ex boyfriend wa namba 222, baba wa mtoto aliyetoka kuzaliwa. Basi muda unaisha, Red team yoyote ambaye hakupata mtu wa kuua inabidi auliwe. Askari wanatumwa. Player mmoja wa Red anajaribu kujitetea na kutaka kuua askari ila anamalizwa. Kumbe wale askari ni miongoni mwa VIPs wameingia kucheza game. VIP anamwokoa VIP mwenzake na kumwambia waendelee kuenjoy game. Wachezaji wanaingia vyumbani kwao tena, ila namba 124 analalamika amepoteza msalaba wa rafiki yake ambao ndo una yale madawa ya kumfanya awe jasiri. Anaomba askari arudi akachukue, ila anakatazwa na askari wanamwambia huwezi ukarudi tena kwenye chumba kile. Kumbe msalaba uliokotwa na namba 120. Huku Usioka anampigia simu Janho na kumwambia kwamba amewauliza wavua samaki wa pale, lakini wanasema hawamjui Captain Park, na hata hivyo wanasema Captain Park hazijulikani taarifa zake zozote, ila Junho anampotezea, anamwambia nipo busy, nitakutafuta baadaye.
Huku zinapigwa kula tena, mama anajaribu kuwashawishi kwa kiwango kilichopo kila mtu anaweza akapata bilioni 1.7, ni nyingi sana, na yeye yuko tayari kuigawanya hela yake kwa kila mtu ili wailishe game kwa ajili ya mtoto aliyezaliwa na maisha yao wenyewe. Ila watu wana tamaa ya pesa, wanampuuza. Watu wanafanya maendelezo na inapajulikana kwamba wataendelea na mchezo kesho. Huku Junho anafanikiwa kuona lile eneo ambalo alipigwa risasi katika season 1 na analitambua. Mama anamletea chakula namba 122. Namba 122 anamuomba msamaha kwa kufanya mama asababishe kifo cha mtoto wake, ila anamwambia achane nayo. Kitu cha kudili sasa hivi ni mtoto ambaye yupo mbele yao. Kiongozi wa askari anasema search ifanyike, ila kabla hajamaliza kuzungumza Kang anamtokea nyuma, anamwambia anahitaji boti za kutorokea kwenye hicho kisiwa. Mama anapata muda wa kuongea na Sang Ji-han, anamwambia sio kosa lako wale watu kupoteza maisha kwenye harakati za kutoroka. Watu wabaya huwa wanasababisha mambo mabaya na watu wazuri huwa wanajilaumu. Na anamwambia sana amsaidie mtoto na mama yake namba 222. Huku Usioka anapata nyumba ya Captain Park na anafanikiwa kuingia ndani. Anakuta picha za yule jamaa aliyekuwa anakusanya watu ili wakacheze yule mchezo wa kifo. Anagundua kwamba Captain Park sio mtu mzuri. Mara pap mbwa anakuja kumzuru Captain Park. Captain Park anaweza kujiokoa kwa kumpiga risasi. Na akiwa kwenye harakati zake za kutoka kwenye ile nyumba anakutana na kitita cha pesa na yale mavazi ya askari ambao wako kule kwenye ule mchezo wa kifo. La kabla hajatamaki askari wanafika kwa sababu walisikia mlio wa risasi na kumchukua. Alijinyonga usiku, kwa hiyo jukumu la mtoto ameachiwa Sang Ji-han. Wakiwa wanabishana nani awe chambo kwenda kwenye huo mchezo, Sang Ji-han anasogea pembeni na mama wa mtoto na anamwambia atamsaidia kuvuka na kisha watamwacha mtoto pale na watamrudia. Ila askari anamwambia mtoto pia ni mchezaji na akiachwa asipovuka atauliwa. Kama unakumbuka msalaba wa vidonge vya namba 124 viliokotwa na namba 120, akiwa amekosekana chambo na muda unaenda, namba 120 anamuonyesha ule msalaba 124 na kuutupa katikati ya njia. Na 124 anaamua kuufuata kwa sababu ashaathirika na madawa, ila pande anapofika tu anaangalia anakuta msalaba upo mti, akiwa amezubaa anapigwa na moja kwa moja kwenda chini, kifo. Sang Ji-han alianza kuvuka na mtoto ili baadaye aweze kumrudia mama wake, ila pale alipofanikiwa kuvuka na jamaa mwingine anaingiwa na tamaa, anamwambia Sang Ji-han watazuia watu wote na wawili waweze kuondoka na hela. 333 anamfuata na kumwambia namba 222 tuvuke, ila 222 anamwambia kwa nini ulimuua namba 120? Huyo ndo aliyesaidia mpaka tumepata mtoto wetu. Namba 33 anamwambia hakujua na ulikuwa ni ugomvi, kwa hiyo alijua anasaidia. Namba 122 anamuonyesha jeraha lake na kumwambia vipi utaweza kunibeba? Huku watu wanaendelea kuvuka na kufa, kuvuka na kufa. Na baadaye Sang Ji-han anapotaka kurudi, namba mtoto au mama wa mtoto anamwambia usirudi, naomba nilindie mtoto wangu, na kisha anajitupa, maana alijua Sang Ji-han angefika wangekufa wote na angekosekana mtu wa kumlinda mtoto. Huku Kang na 246 aliyevaa nguo za askari 016 wanapata njia yao ya kutoroka. Badala ya game kuisha, kikao kinakaa na kusema mtoto auliwe, ila haiwezekani kwa sababu ni uvunjifu wa sheria, na wazo lilipendekezwa kwamba mtoto aendelee kucheza na kushiriki katika namba ya mamake, namba 226, na taarifa zinawafikia wachezaji 9 waliobaki. Nasema kwa kiwango kilichofika kila mtu akiahirisha watapata bilioni 5.9 pamoja na mtoto. Taarifa hizi zinawakasirisha wote, yani wamesota kuanzia mwanzo, afu mtoto anakuja anapata hela kirahisi tu na hajafanya game yoyote. Wanaamua kutaka kumuua mtoto, ila risasi inapigwa juu na kusema kwamba huo ni uvunjifu wa sheria. Wanaambiwa wajiandae kwa sherehe yao ndogo. Huku kwenye boti Jung-ho alikuwa akipanga mpango wa kuipata ile sehemu kwa haraka na askari wake, ila alipoomba msaada kwa Captain Park, Captain Park alichora alama ya X kwenye ramani na kusema kwamba wamekosea location, itabidi watafute sehemu nyingine. Jung-ho alianza kupata wasiwasi na Captain Park.
Soka alidanganya anataka kuongea na mwanasheria wake, na hapo polisi walimpigia simu Captain Park kumwambia kwamba kuna mtu alikuwa anajaribu kuvunja kwenye nyumba yake na kusema aliwaambia vitu vingi kuhusu mchezo wao wa kifo, kwa alitaka kumuuliza kweli ni kweli kuhusu hilo swala, lakini Captain Park alipinga na kusema hajui chochote. Wakati huo sauti ya Wong Sok ikiwa inasikika kwa nyuma. Na Junho alipomkuta akiongea na simu, Captain Park alizuga na kusema ni vitu vingine. Wongsok alinyakua simu na kumpigia Junho kwa kumwambia kila kitu kuhusu Captain Park na kwamba sio mtu mzuri na kwamba anashirikiana wanaochezesha mchezo wa kifo. VIP walikuwa na wasiwasi na watu tisa waliobaki wanaweza kuamua kuahirisha game na wakachukua bilioni 5.7 kila mtu. La Frontman aliwahakikishia na kuambia atacheza nao kiakili ili waendelee kubaki. Aliwatangazia game ya mwisho itaruhusu wao wachague watu watatu wa kuuawa na watakaobaki sita wataenda na pesa, ila wakihitaji kuua watu zaidi ni juu yao. Kura zilipigwa tena na ilijulikana kwamba watabaki na kuendelea na mchezo. Junho anatafuta kwenye ramani na anaangalia sehemu iliyotiliwa mkasi na Captain Park, anaamua kuifuatilia zaidi make hapo ndio inaweza ikawa kilipo kisiwa. Namba 246 na Kang wanapigiwa simu kabla hajafika mbali na mkuu wa askari na kuambia anajua namba 146 anapoelekea, anaenda hospitali kumwangalia mtoto wake na ameshatafuta details zake, siporudi atatuma maaskari wakamuue mtoto. Kang anaamua kurudi na anamwambia 246 aendelee kwenda na akifika ufukweni aite polisi waje kisiwani. Ila Sang Jihan alimuuliza kwa nini unanisaidia Frontman? Frontman alitoa mask na kumbe ni yule rafiki yake ambaye walijaribu kutoroka wote katika season 2. Sang Jihan alichukua kisu na kutaka kumuua ila alishindwa kwa sababu isingesaidia chochote. Na kipindi Sang Jihan anaondoka, Frontman alimuuliza, je, utawahi amini watu tena? Ila Sang Jihan hakujibu. Junho anapigiwa simu na Frontman ambaye ni kaka yake na anamwambia achane na habari za kutafuta kisiwa au atauawa. Kang baadaye ya kufika anajificha na kufika alimteka askari mkuu na kumwambia anataka dokumenti zote na majina ya wachezaji. Askari mkuu alimwambia dokumenti zipo Jun, kama vipi waende wakazichukue. Ila kipindi wanaenda wakifika kwenye eleveta akamgeuka na vita vikaanza, mapambano kati ya watu hao wawili. Final game ilihusisha minara mitatu yenye umbo la pembe tatu, mraba na duara, na kwenye kila umbo alitakiwa kufa mtu mmoja kama ilivyokuwa wameshakubaliana atakuwa ni mtoto 125 na Sang Jihan. Ila Sang Jihan alikuwa amemkatalia mtoto na wakimuua Sang Jihan na mtoto litabaki umbo moja ambalo itawalazimisha wao kutafuta mtu mmoja kati yao kufa ili wapate pesa watu watano, sababu kwenye kila umbo anahesabika mtu mmoja tu hata kama wakifa wawili au zaidi. Dakika zilikuwa ni 15 tu kila umbo na zilianza kuhesabu mara tu walipobonyeza. Walipofika kwenye mnara wa pili, Sang Jihan bado alikuwa amemkatalia mtoto, na walipotaka kumsukuma baba wa mtoto namba 133 aliingilia kati. Hadi VIP walishtushwa na ile taarifa kwamba hakuna aliyekuwa anajua tofauti na mama wa mtoto namba 122 aliyepoteza maisha, kwamba namba 133 ndo baba wa mtoto yule. Huku mambo yaliharibika na walishindwa kuelewana kabisa kwenye mambo ya pili. Vita ilitokea na watu waliuana, wakabaki watu watatu tu, ambapo alikuwa ni mtoto Sang Jihan na baba wa mtoto. Na huku boti ya namba 246 ilikuwa ikishambuliwa na askari wa kisiwa, ila kabla hajauawa Junho alifika na kumsaidia, na baada ya kumskani kujua ni mchezaji mmoja alimuuliza kisiwa kiko wapi, na alitangulia peke yake akasema backup itakuja baadaye. Kang alipopata zile files na taarifa zake pia na mtoto wake ambaye alikuwepo China, akaamua kuzichoma. Sang Jihan alisema atamwacha baba wa mtoto namba 133 na mtoto ili yeye ajitoe sadaka, ila alijua ikibaki kwenye mnara wa tatu ambapo atabaki mtoto na baba wa mtoto, baba yake atamtoa sadaka mtoto ili aweze kupata pesa. Ndipo Sang Jihan alibadilisha mawazo yake na kuamua kuruka mpaka kufika kwenye mnara wa tatu ili aweze kumwokoa mtoto. Pale kulikuwa hakuna option, ilikuwa ni kuuawa mtu mmoja. Mtoto Sang Jihan Au baba wa mtoto namba 133 aliyekuwa na tamaa ya pesa. Baada ya mapigano ya muda mrefu ya Sang Jihan na baba wa mtoto namba 133, namba 133 alianguka na kufariki. Lakini kulikuwa na shida moja, kipindi wanapigana hawakuwa Frontman alienda kumchukua mtoto, na hapo Junho alifika na kumuuliza, kaka, kwa nini unafanya hivi? Ila kaka kumwangalia bila majibu na kuishia zake. Junho pia aliishia kwa sababu jengo lilikuwa limetegwa mabomu na lililipuka, ila kabla lijalipuka Junho alikuwa ameshatoka. Baada ya miezi 6 Junho alimfuata rafiki yake Wong Sok gerezani baada ya kuachiwa, na alipofika nyumbani alikutana na yule mtoto wa namba 122, na alipoangalia aliona kadi ya benki. Alipochukua kadi ya benki na kwenda kutazama alikuta kiasi cha bilioni 45.6. Na huku USA Frontman anafika mpaka kwenye familia ya Sang Jihan na kumpa mtoto wake mavazi ya baba yake pamoja na kadi ya pesa alizokuwa ameshinda Sang Jihan kwenye ule mchezo. Na wakati Frontman anaendelea na safari zake, anaona watu wakiwa wanacheza ule mchezo wa kuwapeleka watu kwenye mchezo wa kifo. Hii inamaanisha kwamba kutakuwa na mwendelezo